Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawaambia ndugu zetu wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukaweza kuandaa jambo hili kubwa sana la dua, na kama tunavyojua addu'a mukhul ibada, dua ni moja katika ibada bora sana kwa mwanadamu. Watu wanadharau dua kwa sababu hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua anapoombwa, na hasa katika kuombwa kwa pamoja tukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anajibu dua kwa sababu watu wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka maeneo ya sehemu tofauti za dunia, na watu kutoka maeneo mbalimbali ya mikoa na maeneo mbalimbali ya wilaya. Tukaja tukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya maradhi yako. Hiyo nasisitiza zaidi kwamba watu tufike siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala hapa Vikindu. Na ukifika Vikindu wewe ukishuka tu ulizia kwa Sheikh Salum Damba. Na hii ndo njia ambayo kuingilia kituoni kwangu, na maana sijafika barabarani hapa. Hapa ni kuingia ndani. Ukitaka kuingia ndani ndio njia yetu ambayo tunayopita. Kwa hiyo njia ni hiyo, njia ni hiyo ya kuelekea ofisini kwetu, na kama mnavyoiona. Kwa hiyo watu watapita katika njia hii. Yaani hata ukija na gari wewe, basi gari yako inapita kwa sababu njia ni hii. Usio ukasema mimi nakuja na gari lakini itakuwaje shekhe? Lakini njia ipo, utakuja, na cha muhimu tu ufike mapema. Saa 12 uwe ushafika hapa Vikindu, alafu unachukua bodaboda, unamwambia mwenye bodaboda akupeleke kwa Sheikh Salum Damba, na tutafanya dua kumuomba Allah katika mitihani mbalimbali. Watu tuna maradhi, tuna uchawi, tuna hasadi, tuna mashetani, tuna watu ambao wametufanyia ubaya wala hatuwajui. Watu wale ubaya wala hatuwajui kwamba ubaya ule umetokea wapi, lakini tukimlilia Allah kwa pamoja, basi Mwenyezi Mungu anasikia kilio chetu na huenda tukapata kheri kubwa kwa sababu ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nakusihi ndugu yangu, na hata wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali, usema kwamba mimi sasa nitaungana na nyie vipi? Utaungana sisi kwa ajili kwa kutumia jina lako, na jina lako lile tutaweza kulichukua na kuliingiza pale, kama tunavyosema tunayataja majina pale, na jina lako litatajwa na nchi unayotokea itatajwa, kumwambia Rabbi, mtu huyu hebu sikia kilio chake, ana mitihani mbalimbali na yeye amechangia sadaka yake katika dua yetu hii kuomba Allah, ya Rabbi, hebu sikia jambo hili, basi wallahi alazim utaweza kufanikiwa. Na siri nikupa ni siri moja, siri moja ya dua hizi za pamoja. Kuna bwana mmoja anaitwa Muhammad bin Abdallah Al-Qarbi. Namuita Al-Qarbi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujikurubisha kwa Allah katika mambo. Kila tukifanya jambo la kheri, basi yeye hulitanguliza mwanzo akaweza kulifanya. Sasa Al-Qarbi alikuwa na mtihani wa kizazi, alikuwa hajapata mtoto karibu miaka 5. Nikaandaa dua kama hii. Al-Qarbi akaja na familia yake, kwa sababu alikuja na mama yake mdogo, alikuja na baba yake mkubwa, lakini yeye zaidi kwamba walikuja na watoto wao, lakini yeye akawa na huzuni katika ile dua kwa sababu hakuwa yeye ana mtoto. Sasa nikamwambia Al-Qarbi, leo usihuzunike, istamnih bihayatika, hebu tabasamu katika maisha yako, huenda Mwenyezi Mungu akakufanyia sahali katika jambo lako leo. Na kweli tukafanya dua. Baadaye nikasema watu wote wasimame, tumwambie Allah katika aya 7 za kutoa riksi, ili mradi tumfanyie dua mmoja mmoja. Basi watu wakasimama, wakasimama watu pale, wanawake wakasimama, wanaume wakasimama. Nikafanya dua ya kichwa maalum kumwomba Allah, na zile dua za kichwa ambazo 7 ni Qur'ani, ni aya 7. Aya kwanza, waqa'ayyin min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hii aya kwanza. Lakini aya pili, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah qul afara'aytum, mpaka ila akhir aya. Aya tatu, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Aya nne, pale Mwenyezi Mungu alivyo Nabii Zakaria alivyoomba mtoto, alivyoambia rabbi inni wahana al'adhmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa in khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya. Sasa ile aya nikamsomea huyu bwana Al-Qarbi, nikamwambia hizi aya 7, lakini wewe nakuunganisha na aya, lakini nilimshika kichwa kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qarbi aliporudi nyumbani kwake siku ile aliona mwangaza mkubwa, kwa sababu mambo ya ndoa siwezi kuingilia. Alipata mwangaza mkubwa, kwa hiyo akaweza kufanya jimai na mkewe, siri anajua yeye. Lakini ndani ya miezi 2 basi Al-Qarbi mkewe akaanza kutoa dalili za ujauzito, dalili za ujauzito mbalimbali zikajitokeza. Basi wallahi alhamdu, Al-Qarbi akaja akapata mkewe akashika mimba. Ni miujiza katika miujiza ambayo ilipatikana katika mkusanyiko wetu wa dua ile ya kumuomba katika mitihani mbalimbali. Kwa na wewe ambaye labda umefungwa, una mikosi, una mtihani, unakaa Mbezi, unakaa Ilala, unakaa Temeke, basi ndo nafasi yako. Watu wangu wa Pemba, Unguja kule, basi inshallah dua kama hii Itafanyika wiki inayofuata. Ina maana wiki hii Jumapili tutakuwa tunaifanya hapa Dar es Salaam, lakini wiki ijayo dua hii itafanywa pale maeneo ya wanaita Kinuni, maeneo ya Kinuni kule Zanzibar. Maeneo ya Kinuni Zanzibar kule tumepata sehemu za kufanya dua kama hii, tutamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani ambayo inatukabili. Kwa hiyo Al-Qarbi baada ya miezi miwili basi akaweza kushika, lakini zaidi alifanya nini? Kwa sababu alikuja katika dua, alisikia kituo cha dua kipo Vikindu, na ndo watu wa kwanza ambao walifika kipindi hicho, sababu tulikuwa tunafanya dua kidogo kidogo tu, hatukuweza kufungua ile moja kwa moja kwa sababu ilikuwa bado matayarisho mbalimbali. Lakini Al-Qarbi alikuwa ni mtu wa kwanza kuwahi katika zile dua za mwanzo mwanzo kabla hatujatangaza kwamba tumefungua sasa rasmi. Akaja na mpaka leo tunaye, na mtoto wake hivi tunavyozungumza ana miaka 3 na anakuja naye katika dua. Na huyo mtoto nikimuona namwambia Al-Qarbi, unakumbuka siku ambayo umekuja hapa na shangazi, watoto wa shangazi yako na ukalia sana ile Mungu, lakini Mungu alikusikia sababu mimi nilikuombea kwa Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweza akakusikia katika dua na akasema kweli Sheikh, uliniombea mimi nimeombewa sana, lakini naamini kwamba dua yako imeleta ibra kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Nikamwambia ndio, Mwenyezi Mungu kuna watu wanawasikia akiombwa, hasa Mwenyezi Mungu kuna watu wanawasikia. Allah akasema kwamba idha batalaitu abdi, mja wangu akiniomba akinikubali, basi mimi naweza kufanya lolote kwake. Nasikia idha yusal wa ajaba, anakiuliza mimi nafanya nini, naweza kujibu katika ile jambo ambalo yeye ameliomba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikasema kwamba ndugu zangu, haya mambo ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yana karama zake, yana uwezo wake, yana elimu zake na yana kubuli ya mtu. Sio kila mtu atakuwa anakubuli kwa Allah. Mimi siwezi kusema ninakubuli, yule hawezi kusema anakubuli, lakini kwa yale tunayoyaona sisi ambao tunafanya, basi tunaamini kwamba kubuli inawezekana. Kwa hiyo hii ni barabara, kwa hiyo mnashuka hapa, mnaweza mkashuka hapa. Baada ya kushuka hapo magogo matatu hii mnashuka, mkifika barabara hii basi mkiulizia tu kwa Sheikh Damba, basi mmefika biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.